Kumbatiana nione kama mlikuwa mnapendana. Kumbatiana.
Tunapendana.
Hebu nione kama mlikuwa mnapendana.
Tunapendana.
Hagi mpenzi wako.
Mpenzi wangu tunapendana.
Hebu muhagi vizuri nione kama mlikuwa mnapendana.
Wangu mpenzi wangu anshi.
Kumbe mlikuwa mnapendana nawaambia.
Tunapendana na mpenzi wangu.
Oh, ebana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton the PL eh? Na leo nimefika mtaa fulani unaojulikana kama Kisii. Kisii iko ndani ya Kisii County kama uko unajua leo katako niweze kukueleza. Alafu leo naenda kucover story fulani inajulikana kama story ya wakongwe eh? Na leo nadai kujua kama walikuwa wanaishije wakiwa wadogo. Nakwambia nimempata na mpenzi wake hapa. Mpenzi wake naona ni mrembo zaidi. Na bwanake naye ni mtanashati nakwambia, yani mzee wake. So leo tunaenda kufanya hiyo show tujue kama walikuwa wanapendana zaidi, walikuwa wanaishije wakiwa wadogo, vile wamezeeka, wako na miaka ngapi. Alafu atuambie mausia ambayo yanaweza tusaidia sisi ambao ni wadogo tukiwa ndo tujue kama tutayafuatilia kwa njia iliyo bora zaidi ama itakuwa vipi. Mambo mzee?
Jambo sana.
Ehe. Wewe waitwaje?
Mimi naitwa Harrison Nyangweso Getuya.
Ehe. Wewe unajulikana kama Harrison Nyangweso Getuya. Umesema wewe ni Mkisii eh?
Ndio, ni Mkisii mimi.
Wewe ni Mkisii.
Ndio.
Nikuulize mzee, uliweza kuzaliwa mwaka gani?
Nilianza kuzaliwa 1932.
1932. Mambo shosho.
Chocho ni wanishie nyangu zangu si.
Ehe. Uli kama hataweza kuelewa hiyo lugha lakini nitaweza kutafsiri pale katika titles. Na kiokoro kwa.
Inkoro kuroishi omoke.
Ehe. Mwaka kikuiboletwe.
47.
Wewe anasema anajulikana kama Lois Omoke, alizaliwa mwaka wa 1947. Ehe. Lakini sasa nikuulize mzee, wakati mlikuwa wadogo mliweza kukua vipi? Yani maisha mlioyapitia ni maisha aina gani?
Maisha ambayo
Natangulia mara mbili.
Maisha ambayo tulikuwa kule ilikuwa maisha mazuri, tulikuwa tunapendana, tulikia kila kitu, hata ng'ombe tulikuwa tunafuga wakati wa maisha mazuri.
Like hapo kitambo mlikuwa mnaishi maisha ambayo ni mema zaidi.
Ndio.
So like nikuulize mzee, wewe ulianza shule mwaka gani? Shule ya msingi.
Hapo naona Naona ya kuwa nilikuwa naanza 1941.
Unaweza ongea ukiangalia kamera pale. Yaani ulianza shule mnamo 1947 eh? 1940 Ulianza shule 1945.
45. Ndio.
Nakwambia wewe ni mzee, ulianza shule kitambo zaidi nakwambia.
Ndio, ni sawa, ni sawa.
Nakuuliza omong'ina mwaka kiwasoete school.
Inche ekero nasoete tiga gotebi Nyangweso 40. 40.
Huyu anasema ya kwamba aliingia shule sijini mwaka 19
40.
1907.
1940 eh? Nakwambia hawa ni wakongwe. Sasa nikuulize babu, wewe unafikiria uko na miaka ngapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi nadhani ati ya kuwa nina miaka 9 karibu 80.
Karibu 80. Sasa nikuulize pale pale kitambo bwana, nikuulize mlikuwa napitia changamoto gani ama challenges gani?
Challenge Ya maisha.
ya maisha?
Tulikuwa watu ambayo tulikuwa tunacheza mpira, tunasoma vizuri, na hapo tulikuwa tunaheshimiana, tunapendana mpaka leo.
Mlikuwa mnaheshimiana, mnapendana, Yaani mlikuwa mnaishi maisha ya pamoja.
Ndio tunaishi maisha ya pamoja.
Nikuulize, katika familia yako kuna watoto wangapi?
Abantu bao
Ni wengi.
Ni wengi.
Ni wengi.
Lakini wale wenye ulizaa achana na wajukuu
Wale ni kama saba.
Ni kama saba. Alright. So nikuulize, wakati ulianza shule yako ya msingi, ni Waafrika walikuwa ni wakufunza ama ni wakoloni?
Ni wakoloni walikuwa wanafunza.
Wakoloni. Sawa, ukisema ni wakoloni inamaanisha kwamba wewe unajua Kizungu vizuri zaidi.
Sijui sana ijapokuwa Nakumbuka.
Unakumbuka? So leo unaweza nipa challenge ya kuongea Kizungu eh?
Unampa challenge ya kuongea Kizungu.
Yaani tunaweza shindana leo kuongea Kizungu. Si ndio?
Nizungumze Kizungu.
Nataka sasa tuanze Kizungu, tuzungumze Kizungu, tuone kama utanishinda ama mimi ndo nitaepa mbio.
Utanishinda.
Nitakushinda. Au unaweza nishinda, unajua Kizungu ya wakoloni ilikuwa ngumu.
Eh.
Ama
Eh?
Eh.
So, how old are you, grandfather?
I'm eight older.
You are around 8 years old.
Eight old.
So, if I may ask, what are the challenges that you've passed through since when you were young until now?
Oh, I beg your pardon.
I'm saying, which are the challenges of life that you've passed through since when you were young?
igwani buna abana bago bagoteba
Yes, I'm staying for
Ni kama mzee ameanza kusahau Kizungu, lakini ako na shida ya masikio, ajua yeye anaelewa Kizungu. So nikuulize babu, unaweza kumbuka mzungu ambaye alikufunza pale katika shule yako ya msingi?
Shule yangu ya msingi nitaweza kukumbuka.
Ulisomea shule gani mwanzo?
Nilisoma shule ya Erigena.
Rigena. If I may ask you, who was your English teacher?
Baba samiso aba abasongo aba.
My English teacher was Sayawara.
Isaiah. Is he still alive or he died long time ago?
She died.
She died. Was she a she or a he?
He died. He.
He died. He was a man.
He died. He died.
So you know how to use proper nouns properly, eh? And for that reason I'll give you a present, eh?
Yes.
So nikuulize we, acha nikuulize nyanya.
Nyanya hakuna msingi
Wewe unajaribu kusema hujui kitu unaongea yani.
Ai wange.
Eh.
Inche ndi Mrusinga.
Eh. Wewe ni Mkisii lakini anajaribu kuongea lugha ya hiyo ni lugha gani unaongea?
Inche ni Moluhya, Ndi obwene, ndi mwene wangwe.
Wewe ni Mluhya. Eh. Eh. Lakini wewe nikuulize, wewe ni kabila gani?
Inche na ekabila ya Kisii.
Wewe ni Mkisii. Na mbona unaongea Kiluhya?
Keruya ni angisinga, korwa Nyagesa Mandere angisingi, Singa.
So nikuulize babu, umesema uko na familia ya watu 7.
Eh.
Ehe. Nikuulize watoto wako walikuwa wanaishije wakiwa wadogo?
Watoto wangu walikuwa wanaishi kwa amani, kwa kupendana, ndio.
Ehe. Nikikuuliza walikuwa wanapata lishe bora, yani ulikuwa unawalisha, ulikuwa unawapa chakula kizuri ama kulikuwa kunaendaje pale?
Kulikuwa nawapatia chakula kizuri.
Walikuwa unawapa chakula vizuri.
Nkoragera barenge abanto abwo,
Ndio.
Lakini nikuulize sasa, huyu mpenzi wako ulimuoa mwaka gani?
igo nkwanyuomete omwaka okare iga.
Nasahau 1982.
Hebu nimuulize, umesahau.
Eh?
Ulioa mpenzi wako mwaka gani?
19 eight, nabo
Igo ng'a ndikwanete taa,
19?
1988, 8, 19.
Nikuulize babu, hata nikuulize babu, mtoto wako mkubwa, yani kifungua mimba, yeye ako na miaka, ulimzaa mwaka gani?
Bosibori,
1960.
Ulimzaa na 1960.
oywo mbosibori,
Hapana.
Hata nikuulize, eh? Nikuulize, eh?
Mbosibori.
Wewe uliolewa mwaka gani?
Inche tingomanya are omwaka, tingomanya are omwaka nanyuomete.
Mwaka kikwa nyome tu. Anasema ya kwamba kumbuki, lakini babu anasema ya kwamba alianza walioana
58.
Obe
mwaka wa 1958.
hamsini na nane, 58.
58.
Na nikuulize, wajua kuna kitu tunaitanga bride, eh? Inaitwangaje dowry? Dowry, unajua dowry ni nini mzee?
Dowry. Siwezi kujua dowry.
Mbicha yabiarire, mbicha
Huwezi kumbuka dowry?
Dowry.
ekabiarwa mwaka
Chiombe.
Kiombe.
Nikuulize dowry, ulipa dowry ya ngapi ama ng'ombe ngapi ulipeana?
ikomi, ikomi,
Ya ng'ombe 10.
Ng'ombe 10.
Eh.
Ai! Yaani nakwambia ulilipia mpenzi wako ng'ombe 10.
Aki ikomi, ikomi bori.
10 10 ndio.
Na nikuulize walikuwa ndama ama ni ng'ombe wazima wenye wamekuwa?
Nkiya bagateba ng'a tata agakana ng'a ikomi nyomire inche.
Ng'ombe wazima. Ati. Ng'ombe
Acha nikuulize, ulilipiwa ng'ombe ngapi?
Ikomi,
Ng'ombe 10.
chinke gose chinene.
Ilikuwa ng'ombe ndogo ama kubwa?
Ng'ombe kubwa na ndogo.
Ng'ombe kubwa na ndogo. Alafu nikuulize nyanya, eh? Wewe ulisoma hadi darasa la ngapi?
Darasa nne ile ya
Ya?
enkoro.
Nyanya anasema ya kwamba alisoma hadi darasa la 4, lakini amesema ya kwamba ni darasa la kitambo.
Riake kitambo.
Manake yani pale kitambo walikuwa na akili mingi na ujuzi kuliko wa leo. Ama namna gani?
No,
Ni hivyo tu.
Na nikuulize babu, wakati ulikuwa unasoma, ulikuwa na wazazi wako ama ulikuwa ashaaga dunia?
Nilikuwa na wazazi.
Ulikuwa na wazazi? Nikuulize, wewe ulisoma hadi ukafikia darasa la ngapi ama kidato cha ngapi?
Ngafika darasa la tano.
Darasa la tano.
La tano.
Na nikuulize, katika hilo darasa la tano, mlikuwa mnasoma masomo aina gani? Yaani kama ni home science, unaweza kumbuka?
Nitakumbuka tulikuwa tunasoma Kiswahili, tulikuwa tunasoma English moja moja kidogo kidogo, na math na hesabu pia tulikuwa tunasoma, na geography pia, na history.
Lakini nikuulize, wewe unakaa ni mzee wa kitambo zaidi. Unaweza kumbuka rais wa kwanza wa nchi ya Kenya alikuwa anaitwaje?
Rais wa kwanza wa Kenya? Rais wa kwanza ni Kenyatta.
Rais wa kwanza alikuwa anaitwa Kenyatta. Ma viewers, unaona mzee anakumbuka kila kitu. Ni mtu amezaliwa 1932. So kama uko na zawadi, niangushie kwa hiyo namba yangu inapita pita hapo, nitampelekea, au sio? Alafu nikuulize, rais wa pili wa Kenya alikuwa anaitwaje?
Alikuwa anaitwa Moi.
Alikuwa anaitwa Moi. Nataka kuona kama unajua kila kitu. Rais wa tatu wa Kenya alikuwa anaitwaje?
Rais wa tatu alikuwa anaitwa Mwai Kibaki.
Kumbe unajua kila kitu mzee, nakwambia. Na rais wa nne anaitwaje?
Rais wa kwanza wa Uhuru Kenyatta.
Anaitwa Uhuru Kenyatta.
Kenyatta.
Kumbe huyu mzee anakwambia anaelewa kila kitu.
Mshindi wa Kenya.
Lakini ukiuliza mtoto wa siku hizi nakwambia ukimuuliza kama yeye amesoma, maybe tuseme siku hizi anasoma social studies, ukimuuliza rais wa kwanza alikuwa anaitwaje hatasema.
Kenyatta mshindi wa Kenya. Kenyatta Kenyatta mshindi Kenyatta bengusi.
Na nikuulize, kuna wale watu walikuwa wanataka kupindua serikali ya Kenya. Ilikuwa mwaka gani wakati walikuwa wanataka kupindua serikali?
Wangesie.
Sikumbuki.
Unaweza kumbuka ni serikali ya nani ilikuwa inataka kupinduliwa?
Ya kupinduliwa.
Ile inaitwanga coup.
Coup. Hao ndio.
Unaikumbuka? Ni serikali ya nani ilikuwa inataka kufanyiwa coup?
Naikumbuka.
Igorora.
Ni serikali ya Moi.
Kumbe unakumbuka vizuri zaidi. Na nikuulize, unaweza kumbuka ni mwaka gani? Ilikuwa 1982.
94.
1982.
94.
Oh.
Wakati walisema hiyo coup ilikuwa inataka kufanywa.
94 mpaka 63.
Kenyatta, nikuulize, wewe ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa mdogo? Wewe ulikuwa mkulima ama ulikuwa unafanya nini?
Ni kumlema.
Ulikuwa unalima? Nikuulize, umeweza kulima kwa miaka mingapi?
Miaka 2 pi.
Miaka 2. Nyanya haelewi Kiswahili vizuri lakini anajaribu. Haelewi, lakini babu yeye anakimanya, nakwambia anajua kila kitu hapa. So nikuulize babu, unaweza kumbuka ulianza kazi mwaka gani?
Mwaka 1951.
1951.
Upande wa Kericho.
Ndipo ulianza kazi yako.
Ndio nilianza kazi.
Pale Kericho ulikuwa unafanya kazi gani babu?
Pale Kericho nilikuwa nafanya kazi ya ukulima, kupalilia kahawa, nini, chai.
Okay, so unajaribu kusema wewe ni mkulima hodari. Nikuulize, wakati ulikuwa unafanya kazi, kazi yako ya kwanza ulikuwa unalipwa mshahara wa pesa ngapi?
Ile wa kwanza nilikuwa nakula shilingi 20.
Shilingi 20. Yaani just imagine my honest viewer. Yaani nakwambia mzee alikuwa analipa mshahara hata si 50, nakwambia shilingi 20.
Kwa mwezi.
Ambayo kwa sasa hautanunua hata sweet. Nani anajua sweet? Sweet ya siku hizi inakuwa ni shilingi hata 500. So nikuulize, wakati ulikuwa unafanya kazi yako ukalipwa mshahara wa shilingi 20, ulikuwa unafanyia hiyo shilingi 20 ulikuwa unafanyia kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya kulima, kupalilia chai.
Alafu nikuulize, hiyo shilingi 20 ungeweza kufanyia kazi gani?
Shilingi 20 hiyo ningenunua mbuzi. Na
Mbuzi ilikuwa inatoka pesa ngapi?
Hata mbuzi ilikuwa inanunuliwa hata shilingi 15.
Shilingi 15. Na nikuulize, kuna kitu wanaitanga kama nauli. Unajua nauli ni nini?
Ni transport ya.
Sasa nauli mlikuwa mnalipa pesa ngapi kutoka Kisii hadi Kericho?
Hadi Kisii hata Kericho tulikuwa tunapeleka.
We, naomba ukae, umechoka, umechoka nyanya.
Talia, sina isi nachoka. Ya.
Unataka kuenda wapi?
Mimi nataka kuenda nyumbani lakini pumulia.
Yule kama amechoka, lakini akichoka anaweza ondoka. Sasa nikuulize babu, shilingi 20 ilikuwa inakimu familia yako mahitaji kila kitu?
Ilikuwa nagawanya hata kitu kidogo, mbuzi, kondoo na hata kuku.
Na hata kuku.
Ilikuwa tunafanya namna hiyo.
Na nikuulize hivi, ukijaribu kuangalia maisha ya kitambo na maisha ya leo, unaona ni maisha gani yaliyo bora zaidi?
Hata maisha ya kitambo ilikuwa mazuri, maana yake pesa tulikuwa hata ngao tulikuwa tunafanyia ndogo, ilikuwa na mahitaji, hata mbuzi ilikuwa unanunua kwa bei rahisi, na hata wakati huo, hata wakati wa kulima, katika kulima na kupanda chakula, ilikuwa inaota vizuri na inakuwa vizuri sana.
Hadi unajua kuota kwa mahindi. Ai, nakwambia wewe unajua Kiswahili mzee.
Najaribu tu.
Unajaribu.
Najaribu.
Lakini kuuliza, wakati ulikuwa pale shuleni, acha turudi nyuma kidogo. Ulikuwa unapenda somo gani?
Nilikuwa nasoma maths ndio.
Ulikuwa unapenda maths. Na nikuulize pale katika masomo yako, hapo katika somo la hisabati ama maths, ni chapter gani ulikuwa unapenda ama ni unit gani ama ni topic gani ulikuwa unapenda zaidi?
Mimi nilikuwa tu napenda kazi ya hesabu.
Hesabu. Like unakumbuka sehemu gani ya hisabati? Like nikuulize algebra.
Algebra.
Ulikuwa unapenda algebra?
Haya, nilikuwa napenda algebra.
Kwa sasa nikuulize, mtu angekufanya uwe mdogo, tuseme kwa mfano umekuwa katika haya maisha, umeona vile umeyapitia, changamoto, mazuri, lakini mtu akikurudisha mdogo, ungependa uwe nini?
Mimi ningependa niwe
Mtu angekufanya uwe mdogo kama mimi, akurudishe shuleni, ungependa usome uwe nani?
Uwe kama president au nini?
Yaani wewe ndoto yako ilikuwa usome uwe president, rais wa nchi.
Rais.
Na nikuulize, vice president. Unajua vice president, naibu wa rais wa kwanza alikuwa anaitwaje?
Naibu wa rais.
The first vice president of Kenya.
Oh, Oh, vice president ya Kenyatta ama ya nani?
Ya Kenyatta.
Si Moi.
Moi ndo alikuwa the first vice president. Hiyo hata mimi nakwambia sikuwa najua. Sasa unaenda kufanya research, eh? Amesema ni Moi. Sijui kama ni ukweli, kama unajua ni ukweli angusha comment yako pale chini katika comment section.
Au wakati ambayo hiyo ilikuwa vice president, nafikiri pengine nakumbuka itaweza kuwa Oginga Odinga.
Oginga Odinga. Nakwambia umepata. Sasa hizi ndio umepata nakwambia. Nakwambia huyu mzee anajua kila kitu.
Oh.
Eh? Anajua kila kitu. So nataka unajua Kizungu kidogo, si ndio?
Kidogo kidogo.
Unajua kidogo?
Kidogo sana.
Okay. So nataka nikupe sentence moja ya Kiswahili uigeuze iwe katika Kizungu.
Inakuwa haya, wajaribu.
Huyo mvulana ni mwerevu, unasemaje?
That was very clever.
Oh my goodness, zawadi iko wapi jamani? Nakwambia mzee anaelewa Kizungu. Eh? Na mtu akikwambia nataka kujenga nyumba mzuri, kwa Kizungu unasemaje?
I want to build a good house.
Oh my God. Wakati mlikuwa wadogo. Wakati ulikuwa kijana, tuseme ulikuwa na miaka 20 hivi. Ulikuwa unapenda mpenzi wako?
Ndio, nilikuwa napenda mpenzi wangu.
Ulikuwa unampenda? Kuna ile kitu wanasemanga kuenda nje ya ndoa ama kuwa na bibi wa pili. Wewe ulikuwa na bibi wa pili?
Nilikuwa na yeye peke yake.
Ulikuwa na bibi yako peke yake? Acha nimuulize yeye nione kama alikuwa anakupenda ama alikuwa anakucheat, eh? Nyanya nikuulize kere kwarenga omoke.
Eh.
Ngwanchete mogaka ogo?
Eh. Eh.
Aye nkomong'aina kwarenge kwanyora abanto bang'ao?
Yaya. Yaya.
Kwamwanchete zaidi.
Eh. Eh.
So babu, umesema mtu akikuuliza kwa Kizungu, tuseme like unataka kuambia mpenzi wako unampenda. Hebu mwambie unampenda.
Mpenzi wangu nampenda.
I love
Ukiambia mpenzi wako unampenda unamwambia?
Mpenzi wangu ninampenda yeye.
Unampenda. Babu, ukiambia mpenzi wako unampenda unamwambiaje kwa Kizungu?
I love you.
I love you. Kumbe unakumbuka zaidi. Naona director wangu, naomba uchukue kamera kwa mkono utoe kwa stand, eh? Nikwambie kidogo.
Mpenzi wangu ninampenda.
Ndio.
Umechukua? Sasa babu, naomba usimame na nyanya nione kama mlikuwa mnapendana zaidi, eh? Unajua kuna kitu inaitwa hug. Unajua kuhug ni nini? Eh? Kuhug.
Mbuya muretore.
Unajua kukumbatiana? Hebu mkumbatie mpenzi wako nione utamkumbatiaje. Kumbatiana nione kama mlikuwa mnapendana. Kumbatiana.
Tunapendana.
Eh, hebu nione kama mlikuwa mnapendana.
Tunapendana.
Hug, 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 hug mpenzi wako.
Mpenzi wangu tunapendana.
Hebu muhug vizuri nione kama mlikuwa mnapendana.
Wangu, mpenzi wangu anshi.
Eh, kumbe mlikuwa mnapendana nawaambia.
Tunapendana na mpenzi wangu.
Mlikuwa mnapendana. Sasa niwaulize leo mnataka niwape zawadi gani?
Ngeukia kwa.
Unataka nikupe zawadi gani?
Sio najua.
Unataka nikupe zawadi? Wewe niambie nikupe zawadi gani?
Unajua zawadi yako. Mpenzi wangu.
Wewe niambie unataka nikupe zawadi gani?
Ni manya tena mwana Mpenzi wangu tunapendana usinga.
Unataka nikupe pesa ngapi? Wewe anasema chochote chenye atapewa ndo atakubali. Babu, nikuulize wewe unataka nikupe zawadi gani?
Mimi pia ninataka kile ambayo utanipa ndipo utaweza.
Yaani pia amesema nimpe chenye ambacho nitampa jamani.
Kaine kama.
Nyanya anasema tunafanana na babu. Ni kweli, nataka muangushe comments na nataka mniambie kweli tunapendana ama hatupendani?
Angushe
Eh? Tunapendana? Haya. Ni kama nataka kuni bless. Nganga maseseni gwe.
Yes, abe kusi.
Ehe, acha ngoja kwanza, acha tingote. So my honest viewers, nataka muangalie vile na hamjui vile mtu anapatanga blessings. Sasa nataka nione blessings vile napewa. Hebu nibariki. Sasa ningo.
Yesu abe ngusie. Tokae na maisha marefu. Yesu abe ngwange. Ukae na maisha marefu. Tolewayo. Mumirembe Yesu.
Nishachukua, nakwambia nishachukua blessings nakwambia.
Nyasaye kuseni.
Goika emiaka emenge naende.
Acha anza kuongea, ongea kwa Kikisii, mimi niongee kwa Kiswahili.
Nyasaye agoseseni.
Anasema Mungu anibariki.
Gaki omwana ome omochokoro one.
Aniombea mazuri zaidi, mimi ni mjukuu wake yani. Babu, naomba ugeuke hivi uangalie kamera tukiongea ukini bless, eh. Babu, ni bless. Sasa ni
Nyasaye agoseseni.
Anasema Mungu anibariki zaidi.
Akomente ebisio.
Anionekanie.
Naende omente enibo yao.
Yaani niwe na kila kitu katika hayo maisha.
Naende buna okonyuoma orente omoiseke omuya.
Na anasema nikioa nije na bibi mzuri. Bibi yangu ako pale nje anasikiza, sijui kama ni mzuri ama ni mtu ananidanganya au sio.
Yesu abe ngusinga.
Kwani ngaba ndo bali wasalimie.
Elori.
Wasalimie.
Bakwani aba batebi ng'ambu.
Wasalimie hapa kwa simu.
Mbuya mono Yesu.
Anasema asanteni zaidi.
Saitani mbuya mono.
Shetani ashindwe.
Si saitani ashindwe. Mobeo bachukuru bane.
Haya, wajukuu wake muwepo zaidi.
Musinga.